Baada ya Young Africans kufanya ukaguzi, hawa ni wapinzani wao Azam FC wakiwa wanaingia katika uwanja huu wa Mkwakwani jijini Tanga, kama ambavyo unaweza kuona nyota mpya huyo Gibril Sillah akiingia hapa katika uwanja huu. Gibril Sillah yuko hapa, lakini pia Kipre Junior winga matata kabisa katika ligi yetu akiwa naye anaingia hapa, lakini Prince Mpumelelo Dube unasikia anaitwa huko jukwani, mashabiki tayari wameshamtambua nyota huyu, wameshaanza kumuita huko jukwani. Lakini pia nyota wengi wako hapa kama unavyoona, akina Ayub Ruben Lianga, lakini bila kumsahau striker mbavu kabisa wanamuita Lukaku wenyewe Jao Alassane Jao naye ameingia hapa, lakini pia Yannick Bangala nyota aliyesajiliwa kutokea katika klabu ya soka ya Young Africans, huyo hapo Yannick Bangala yuko na mwenzake wakiwa wanabadilishana mawili matatu kwamba bwana, huu uwanja nilicheza hapa na tuliwafunga Azam msimu uliopita tukiwa Yanga, lakini leo hii tuko Azam tunaenda kucheza dhidi ya Young Africans. Daniel Amoah yuko na nyota mwingine wa kimataifa kutokea nchini Ghana James Akaminko. Lakini pia nyota watatu wa Senegali hao hapo Alassane Diao kina Gibril Sillah na mwenzake. Hawa ndio nyota wa kikosi cha Azam FC ambao kesho watakuwa na mchezo wa nusu fainali ya kwanza ya michuano ya Ngao ya Jamii dhidi ya Young Africans. Kama unavyoona wanafanya ukaguzi kidogo wa uwanja. Faisal Salum Abdallah Feitoto yuko na Yannick Bangala. Ukumbuke msimu uliopita nyota hao walikuwa wakitumikia klabu ya soka ya Young Africans. Na kama ambavyo unaona namba za jezi zao ndo hizo hizo ambazo walikuwa wakizivaa huko katika klabu ya soka ya Young Africans. Bangala jezi nambari 4, lakini pia Faisal Salum Abdallah jezi nambari 6. Wako hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kesho mambo yanaenda vizuri kwa upande wao. Lakini nyota wengine kama Yahya Zaid yuko pale na Ayub Ruben Lianga, lakini Abdul Hamis Suleiman Sopu, huu ni uwanja wake wa nyumbani kwa sababu kabla ya kwenda Azam FC alikuwa akitumikia klabu ya Coastal Union na alifanya vizuri sana katika uwanja huu. Nyavu za uwanja huu zinamjua. Lakini kesho anaenda kukutana na mmoja kati ya magolikipa ambao amewafunga magoli mengi ambao ni Djigui Diarra. Katika mechi ambazo amekutana naye amemfunga mabao 5. Kesho itakuwaje ni swala la kusubiri na kuona itakuwaje, lakini ndivyo ilivyo. Nyota wa klabu ya soka ya Azam FC wakiendelea na ukaguzi wa uwanja huu wa Mkwakwani hapa jijini Tanga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kesho mambo yanakuwa vyema kwa upande wao. James Akaminko yuko na nyota mwenzake wa timu ya taifa kutokea nchini Ghana Daniel Amoah, lakini Yahya Zaid, Sospeter Bajana pamoja na Ayub Ruben Lianga nao wakiwa hapa, bila kumsahau Alassane Diao yuko na Gibril Sillah na Sheikh Sidibe, nyota hao kutokea katika taifa la Senegali, taifa la boli hapa Afrika, wakiwa hapa wanabadilishana mawili matatu, wakiambizana bwana, tutatumia zile mbinu ambazo tulizitumia kwenye michuano ya CHAN msimu uliopita mpaka tukatoa ubingwa, basi na kesho tunaanza nazo. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mtazamaji wetu unaburudika, una enjoy na unahabarika kwa kile ambacho kinaendelea kutokea hapa mkoani Tanga. Huyo ni Faisal Salum akimuibia mbinu za ushindi Ayub Ruben Lianga ambaye ni winga nyota kabisa katika timu hiyo ya Azam FC. Lakini pia captain wa timu hiyo Sospeter Bajana naye yuko hapo. Huyo ni Faisal akibadilishana mawili matatu na Ayubu Lianga. Anaonekana kufurahia sana maisha huku kama ambavyo unaweza kuona. Prince Dube Mpumelelo, mtoto wa mfalme kutokea nchini Zimbabwe, naye yuko hapa. Yannick Bangala Litombo akiwa na Idris Ilunga Mbombo. Faisal Salum. Unaweza kusoma mzumu.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.